Bwana, tukiwa bado gazeti la Sport Extra hapa kuna habari, picha ikimuonesha goalkeeper Aishi Manula, Pablo abadilisha mbinu, CAF afanya kikao Sako pamoja na Manula. Bwana wewe umedaka.
Ndio.
Manula ni kiwango chake Aishi Manula.
Manula kabla hawajakuja wale makocha kutoka nje, ona alikuwa kama shati.
Ndio. Alikuwa kama shati.
Nikisema kama shati, hata Ruvu tu hizi KMC walikuwa wakizungusha huku ndani, kuzungusha hivi ndani.
Ndio.
Lakini baada ya kuja makocha yule wa kwanza yule Brazil uliondoka Tanzania sasa hivi kenda Yanga.
Kaenda Yanga, ndio.
Hata huyo alikuja sasa hivi muona kama vile mechi hii hapa kimataifa kafuta penalti mbili.
Ndio.
So mchezo. Kwamba ni maana sasa hivi wanazidi kuiva. Katika makipa ya Tanzania huyu mtu atake asitake aweke labda Usimba na Uyanga, lakini huyu kipa mzuri.
Manula mzuri.
Kipa mzuri.
Na sasa hivi kwako wewe unamwona ni pengine ndio goalkeeper namba 1 sasa hivi.
Ah, haina ubishi, namba moja.
Haina ubishi.
Namba moja huyo. Huyo amepita.
Bwana Mzaramo, unamzungumziaje Manula bwana? Penalti mbili kadaka ugenini.
Manula kwanza mimi jana ujue mimi ninapocheza timu ya taifa kwanza mimi nakuwa namzuka. Jana nilienda mpaka kule kwenye kambi yao.
Ndio.
Nilienda mwenye kinyemela nyemela nikaonana na bwana Julio, nikakutana na bwana Manula. Manula kama alivyokuwa anavyocheza kaka Juma Ponda Mlimesa au Almasi bin Jabili au Saja Genyanda, Steven Nemesi au Patrick Kinyaga.
Ndio. Ndio.
Umeona bwana?
Ndio.
Au unamkuta ule mtoto kutoka Tanga Mameja te ambiwa alogwa Mohamed Mwameja.
Mwameja.
Kipa kuna time
Na ingine kama alivyokuwa yule gokipa wa Simba mambo sasa mpaka Waarabu wakamsachi.
Ewa. Huyo mimi nimemweka bakaa kwa
Waarabu bwana, hebu lete iko.
Wakamsachi kwenye
huyo nimemweka bakaa kwa sababu mimi najua kwa sababu gani, unajua mpunga mbegu hauliwi.
kaka. Ndio auliwi.
Golikipa yoyote kuna time nyingine sizitaki mbichi hizi, alafu humu usipige.
Ndio. Ndio.
Umeona bwana? Manula sasa hivi anasema, lakini kuna time alikuwa kama jengo la mstimu, haongei, na kama uongei utakuwa tabu.
Ndio Ndio utafungwa.
Kwa hiyo ndugu yangu, kuongea kumo. Juma Ponda Malimesa huyu akicheza mpira huku ana dance namna hii.
Niko na kula rumba.
Kwamba nyie au sio?
Sasa yaani mimi enzi zangu mimi ndio maana hata mkitaka baadaye topic baadaye tuitaongelea watu wasikie.
Ulikuwa unakula rumba? Ndio. Ndio.
Mimi ndio maana kuna pigwa shuti afu narudisha tena adui.
Sasa.